Nimevaa, unaona niko strong na niko imara. Mr. Speaker, hata kichwa original. Mr. Speaker. And Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Wale vijana ambao wanakuja hapa kwa bunge wanaongea, wanasupport mambo ya abduction, hawajaishikwa. Hawajaishikwa. Hao ma DCI sio watu wa kucheza na wao.
Ona hapo nyuma tafadhali.
Mr. Speaker, ma DCI sio watu wa kukuja kwa social media. Sisi ndio tunachangia abduction katika hii nchi. Mr. Speaker, mimi nimeshashikwa mara ngapi? 5. Kutoka pale kwa seli venye walituenjoy ati mtu uwe watu tupe kware katekate, weka kwa gunia, ubebe peleke kware, urudi Soweto, ushikwe, upelekwe seli na DCI, utoroke. Bwana, watu si wajinga, Mr. Speaker. Serikali na blackmail wa Kenya, na serikali ilikuwa inataka hii story iwaondokee, ndio wanaku, kwani kila siku tu yule jamaa ambaye alipatikana, wale watu walipatikana Kware, jamaa anakaa Soweto, mwenye alipiga Ong'ondo Were risasi Soweto. Kwani kila kitu ni Soweto ndinaweka majangili? Kwani hao madisi wanatuchukuanga sisi kuwa matako, si ndio? Kila mtu anakaa Soweto, bora mtu afanye criminal Soweto, mtu akiuliwa Soweto, na akishikwa anaachilia. Mr. Speaker, ile seli hata kuota jua huwezi toka.
Hata kuona mwangaza.
OCS anakuanga na wewe bamba kwa bamba, hapa kwa hapa. Hata ukikojoa anauliza unaenda kukojoa, bunduki wanakusimamia unakojoa. Mr. Speaker, ninashangaa youth wale ambao inafaa atengeneze nchi waseme mambo ya abduction ni mbaya, wana support. Una support abduction bwana? Kama DCI hajawahi kushika ukae kwa boot, usiongee mambo ya abduction na usisupport. Hawa watu mimi nawajua, na DCI ya kwangu askari yoyote, mimi sifanyangi na askari urafiki. Tukutane na wewe nikubaie lanji niende, biashara ingine sitaki, story sitaki. Hata ndugu yako akitumwa, enda uchukue, watakuchukua yako kwa kirauni. Mr. Speaker, mambo nimeona leo kitu yenye sijaiona. Serikali ya Kenya imegeuza Kenya kuwa mahali pa abduction. Tumekuwa kotini hapa, sheria iko kama mumesummon mtu na amekataa, ndio mnamshika. Kiongozi ambaye amechaguliwa na watu wengi anashikwa kama raia wa kawaida, anavutwa cheki kaka, na hakuna summon yoyote, wanataka kwenda na yeye. Mr. Speaker, mimi nashangaa Ruto mmoja wakati alikuwa na campaign na nukuu, akisema ya kwamba yeye akiingia kwa power atahakikisha judiciary iko independent, inafanya kazi yake, atahakikisha polisi hawafati wanasiasa, yeye atahakikisha amelinda katiba yetu ya Kenya. Leo hii hakuna mtu mwenye atapigwa risasi mwenyewe na mdomo yake. Leo hii yeye ndiye anachangia watu wanapigwa marisasi, watu wanafanyiwa abduction, judiciary amechokora. Mr. Speaker, mimi nawaambianga ukweli. Mimi naendanga kotini every time. Hata hawa majaji wamechoka na Ruto, majaji wenyewe, hata hawa maaskari wanasema 2027 itafika siku gani? Raia muamuke. Sisi hatuwezi ongea kwa sababu wako kwa kirauni. Kirauni imewafavor, wamechoka na hii maisha. Ukiangalia saa hii wanajeshi wameingia kwa historia. Mwanajeshi anakatwa affordable house, mwanajeshi askari anakatwa affordable house na anakaa kwa kibanda. Nyumba za maaskari zinakaa container, wanalala kwa baridi. Mr. Speaker, vijana ambao wanataka kuunda nchi lazima tuelezane ukweli. Na mimi nilikaa kupinga hii serikali. Mimi naheshimu Raila Odinga, ni dokta wa siasa, ni principal, ni headmaster, ni senior teacher. Siwezi ongea kitu mbaya kuhusu baba, anaweza nilaani.
Lakini Ruto naweza ongea kitu mbaya juu tunatoshana na yeye miaka. Hey, baba ni mzee. Ruto sayani, hata kama hako kwa power, nafaa nimkosoe. Anapeleka inji mahali pabaya. Wewe umeona kwa TV mtu anasema tumeingia hapa saa 4 nimekuja kuona president na anaenda kulala njaa kwake. Wewe unakuja kuona Ruto. Mr. Speaker, mimi nataka niambie youth wale ambao wako na future kwa hii nchi, lazima tukae tukijua Kenya sisi ndio tunaunda na sisi tena ndio tunabomoa. Mwisho, Mr. Speaker, kule Western wapende wasipende, unajua sisi Waluhya tumekuwa yatima kwa muda mrefu, na ukienda kurithi bibi ya mtu, watoto wakomae wakwambie wewe sio baba wetu, kanyaga nje, lazima utaenda. Wetangula na Mudavadi sio baba zetu. Baba yetu amezaliwa Western ambaye anaitwa George Natembeya. Watu wapende wasipende, mulie msilie. Naona hii mambo ya Natembeya inaumiza watu sana. Natembeya, endelea kusukuma watu kwa ukuta, na sisi tuko nyuma yako. Hata nikifinywa nitawekwa historia, nitakuwa kama Kimathi, nitawekewa sanamu kubwa. Kanga alipigana na Ruto. Ruto si mtu mchache, Ruto ni kila.
Uzuri hautakuwa.
Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nawaambiana kwa hii bunge, nimebakisha vitu ngapi? Mbili, kusomesha watoto na kukula. Nimezaa na kukufa tena iko. Biblia inasema kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima. Hakuna mtu atapasua.